Yes, unafahamu kwamba Ijumaa tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu 2025 pale Ijumaa Mlimani City hapa Dar es Salaam kimewaka bwana. Konde Boy Harmonize ameisimamisha nchi bwana. Na Harmonize amekuwa ni msanii wa pili katika orodha ya wanamuziki ambao wamewahi kuwahudhurisha ama kuwaalika viongozi wakubwa sana hapa Tanzania. Tumemwona msanii wa kwanza ambaye alishawahi kufanya maajabu haya bwana ni Sugu. Mheshimiwa Sugu naye alishawahi kufanya tukio kama hili, akamwalika Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais tuliona kweli aliweza kuhudhuria mwaliko huo. Baadaye utaona picha mwisho mwa video hii, utamwona Sugu akimkabidhi Mama Samia tuzo ya heshima katika mziki wake katika tukio ambalo aliweza kulifanya pale Mlimani City mwaka 2022. Lakini leo kama unavyoshuhudia katika video hii, basi msanii Harmonize amefanya mambo makubwa sana, na tumemwona Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan hajaweza kukaa kimya, ametoa ya kwake ya moyoni, akamzungumzia Madam Rita, akamzungumzia Diamond, akamzungumzia Salama kumradhi, akamzungumzia Salama na akawasihi kwamba pale wanapowakataa wasanii ndipo basi wanapowatia moyo wa kufanya vizuri katika game. Mimi ni Marcel Marco, hii ni CTM. Tafadhali kama hujasubscribe basi fanya sasa hivi tendo la kiungwana la kusubscribe, maana hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwekea hapa hapa. Hii ni CTM, kuna habari mbalimbali, habari lukuki ambazo zitakujia hapa hapa hivi soon. Mimi ni Marcel Marco, unaweza ukanifollow kwenye Instagram Chief Marcel TV, kwenye Twitter ama X unanifollow kama Chief Marcel TV. Enjoy the video.
Miwa, lakini wenye mitumba, mama ntilie, nani, sekta zote ziko hapa. Na hii ni kuonesha kwamba wamekuja kwa mama kusema mama asante, na mimi nawaambia niko nao. Najua serikali imejitahidi, lakini hatujafikia tunapotaka, bado tuko nao. Tunapofungua nchi, wageni wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kwao. Na mara nyingi ninapokwenda kwao huwa nafatana na jopo la wafanyabiashara. Sasa nataka kugeuka kidogo. Nataka sasa niwe nachukua wasanii. Nitakuwa na safari kesho kutwa, na moja ya kazi ninayokwenda kuifanya ni kutafuta nafasi za mafunzo kwa wasanii wetu, hasa waigizaji.
Mwanamke ni mtu na nusu.
Nimemuona Rita Paulson yuko hapa. Yupo? Ehe. Nataka nikushukuru nawe kwa mchujo ule unaopitisha kule chini. Ule mchujo unatusaidia kuwaibua wasanii wazuri zaidi. Kwa hiyo nakushukuru na timu yako mnayofanya ile kazi. Salama yuko hapa? Hajaja. Haya, msalimieni. Nawashukuru nyote kwa kazi mnayoifanya, na hii ndiyo matunda ya kazi mnayoyafanya. Na hata pale mnapowakataa wanapata ari ya kwenda kujifunza na kurudi tena. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Niseme vijana wa sanaa, vijana wangu wa sanaa zote, michezo, kila kitu, mpo katika moyo wangu, na jukumu langu ni kuijenga kesho yenu bora, nami nitajitahidi kufanya hivyo kwa hamasa.